Leo tunaadhimisha, tumeanza siku ya kwanza ya kuadhimisha umoja wa posta katika Afrika. Mtambue kwamba nchi Afrika na nchi zaidi ya 54. Katika umoja wa posta tuna nchi 45 ambazo zimeshajiunga, na umoja huu makao yake makuu yako Tanzania, na Tanzania sio pahala pengine, ni hapa Arusha. Na tunashukuru kwamba sekretarieti hii ya umoja wa posta ambao makao yake makuu yako Arusha wamefanya kazi nzuri mpaka hatimaye sasa kesho tunaweka jiwe la msingi kwa ajili ya kujenga ofisi ya umoja wa posta Tanzania hapa Arusha itakayogharimu jumla ya shilingi bilioni 33 fedha za Kitanzania, fedha ambazo asilimia 40 zimechangiwa na serikali, washirika wa umoja wa posta, lakini asilimia 40 imechangiwa na taasisi yetu, mdhibiti wetu TCRA. Jengo linajengwa, juhudi mbalimbali zimefanyika na serikali yetu kuhakikisha kwamba hiki kitu sasa kinakuwa. Na tushukuru nyinyi wenyewe ni mashahidi katika hiki kipindi cha miaka 4 ambayo imepita chini ya uongozi wa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mnaona jinsi gani ambavyo posta sasa imerudi kwenye shape. Post code zipo na delivery kwa maana ya upelekaji wa vifurushi kwa wananchi umeimarika, na sasa tunaimarisha huduma za posta kwa kuziunganisha pamoja na mtandao ICT ili wananchi waweze kupata huduma kwa haraka. Tunakwenda kisasa. ICT lazima iingie kwenye umoja huu wa posta na kwenye huduma za posta. Na nimshukuru mkurugenzi wa posta ndugu Mwang'ombe, amefanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba huduma za posta sasa zinafika mpaka nyumba kwa nyumba kupitia postcode. Lakini pia utakuta kwamba vyeti vya watoto kuzaliwa vitaanza kutolewa kwa urahisi kupita huduma za posta ambazo zimeenea nchi nzima mpaka vijijini. Waonaona kwamba umoja huu wa posta sasa unarudi kuwahudumia wananchi, kwa sababu ndo taasisi pekee katika taasisi zote posta ambayo imeenea kwa Watanzania wote na wote wanaifahamu. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, serikali yetu ya awamu ya tano imejizatiti kuhakikisha kwamba mwananchi yoyote katika Tanzania anafikiwa kwa umoja wa posta. Na ndugu zangu, nyinyi wenyewe ni mashahidi wa Tanzania wenzangu, ICT tumeiwekea kipaumbele, lakini ziko huduma ambazo bila zenyewe kuwepo ICT haiwezi kufanya kazi vizuri. Awamu ya tano inapeleka umeme wa REA kila kijiji ili haya mambo mengine yaweze kuwezekana, na kwa kweli tunasema progress ni nzuri. Kwa hiyo tunayo imani kubwa kwamba yule mwananchi kule kijijini atafikiwa na huduma hii ya posta ili shughuli zake za kila siku anazozifanya ziweze kutambuliwa, lakini pia awe na yeye karibu na dunia, kama ambavyo unaona anaweza akatumiwa fedha kutoka Marekani, lakini huduma ya posta itarahisisha zaidi ili aweze kutumiwa fedha kutoka Marekani, kutoka Uingereza, kutoka duniani kote, pamoja na nchi za Kiafrika. Umoja wa Posta utaingia pale ili kuregulate pamoja na TCRA ili huyu Mtanzania anayefanya shughuli zake za kila siku kule kijijini, leo tunavyozungumza wameshauziana mboga, wameuziana kuku, wameuziana mbuzi. Kwa hiyo posta atakuwa yuko karibu kuhakikisha ile huduma inatolewa.
TPC is given the mandate to provide a universal and efficient postal services to meet the industrial, commercial, social, and household needs of the nation. As a result, today, the post office is woven into the fabrics of our society, acting as a hub for communities, particularly rural communication, rural communities, and the business across Tanzania and around the world. Shirika la Posta kama lilivyo ni taasisi ya serikali, imeanzishwa kwa sheria namba 19 mwaka 1993 likiwa na lengo la kutoa huduma za posta Tanzania, lakini si Tanzania tu, lakini pia kimataifa. Kwa hiyo Katika mchakato mzima toka kuanzishwa kwake mpaka sasa, kwa ujumla tumefanya maendeleo kadha wa kadha, na kwa ujumla maendeleo yake ni makubwa. Na kama ambavyo nimesema kwamba kusudi kubwa ni kuona kwamba Watanzania wanapata huduma hizi. Kwa hiyo utakuta kwamba tumeweza kuanzisha posta katika maeneo mbalimbali, kwa maana kwamba tuna posta katika maeneo mengi ya nchi yetu. Tuna posta kwenye ngazi ya mkoa, tuna posta kwenye ngazi ya makao makuu Office of Exchange, tuna posta ngazi ya wilaya, lakini pia tuna baadhi ya posta kwenye ofisi zetu za kata na posta, yani katika mfumo huu. Kwa hiyo katika utoaji wa huduma ni kwamba wananchi wa Tanzania wasipate shida ya kupokea huduma zao kupitia mtandao, kwa maana kwamba mawasiliano kwa njia ya barua. Tanzania wanatuma huduma za barua, Tanzania wanatuma huduma za vifurushi, Watanzania wanatuma huduma za fedha na huduma zingine zipo, na kwa ujumla wanazifurahia. Japo mtandao wetu tunakusudia au tunataka ufike mpaka kwenye ngazi ya chini kabisa, lakini huko pia tunakwenda polepole na hatimaye tunaamini ya kwamba kwa mkakati tulionao tutakwenda kukava nchi nzima kwa miaka inayokuja. Kwa nini huduma za posta? Ni kweli pamoja na kwamba kuna maendeleo ya teknolojia, kuna maendeleo mbalimbali ambayo yapo, lakini bado tunasema kuna umuhimu wa bidhaa kusafiri kutoka eneo moja kwenda eneo lingine. Na kwa sababu kuna umuhimu huo na Watanzania wananunua bidhaa mbalimbali kutoka katika maeneo yote ya dunia, hatuwezi tukatuma vifurushi parcel mfano, hatuwezi tukatuma baadhi ya document kwa kutumia mitandao. Lazima tu itatakiwa itembee physical. Na hapo ndipo unapokuja sasa umuhimu wa Mtanzania popote alipo, anaweza ka access katika mifumo ya posta na kupata bidhaa yoyote anayoitaka bila shida yoyote. Na kama ambavyo tumekwisha kusema, kwa sasa nchi imeshatambuliwa, kwa maana kwamba kuna vitu postcodes ziko tayari, bado tunashughulika na vitu vinavyoitwa addressing system, kwa maana kwamba kila kijiji, tunaanza huko ndio tunakoanza kukaa, kila kijiji kina namba, kina postcode, yani kwamba kinatambulika katika nchi yetu. Na baadaye ndio ambapo tutakuja sasa kumtambua kila Mtanzania. Na mnaona hizi vurugu zinazotokea sasa hivi za vitambulisho vya taifa. Kusudi ni kumtambua Mtanzania. Lakini pia tutakwenda kwenye tunaita anwani za makazi, tutawatambua Watanzania. Kwa nini? Kwa sababu tunataka kila mzigo unaokuja kupitia posta uweze kumfikia mteja bila shida yoyote. Hiyo ndio science ambayo sasa tunakwenda nayo.